Kutokana na malalamishi haya, idara ya usalama kupitia naibu kamishna wa eneo la Embu ya Kati David Mkung imekiri kuwa na wakati mgumu kudhibiti walanguzi ambao kwa sasa wanalenga shule kuendeshea biashara zao.
Katika mashule zetu kuna infiltration ya mambo ya mabangi inaanza kuingia kwa mashule, lakini nimesimamisha officers wetu, tuko tunapambana, tunang'ang'ana hapa. Hata karibu na Iveche kulikuwa na cases kama hizo karibu, lakini tuliflash out. Tunajua mashule mengi wanajaribu kukaribia mashule, lakini tunapambana kumaliza. We are determined to ensure that our education succeeds without any interference.
Hali hii imepelekea shule kadhaa kama shule ya sekondari ya St Benedict iliyoko eneo la Kithemu katika eneo bunge la Manyatta kuweka kamera za CCTV ndani na nje ya shule hii ili kuwezesha kunasa walanguzi kabla ya kuuzia wanafunzi bangi.
Bangi imekomaa hapa katika area ya Kithemu. Tunaomba tumeongea na administration wote waweze kuangalia hizi ndawa mahali zinatoka ili watoto wetu waweze kutulia katika masomo.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Embu James Kairo amethibitisha kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanahusika kuendesha biashara ya ulanguzi na utumiaji wa madawa shuleni. Aidha, anasema wanajaribu kupea wanafunzi ushauri na saha ili wajiepushe na uraibu huo ambao unaweza waharibia maisha yao ya usoni.
I would not like to deny that we don't have students taking drugs in our school, but what I would like to say is that they're just a few. Just like in any other society, you find that there are few who may sneak drugs into schools when they are coming in the morning or whatever time. But we are saying that when we find a student with drugs, we are putting up the necessary measures.
Mwezi uliopita, serikali ya kaunti ya Embu iliweza kufunga duka kadhaa za vileo katika kituo cha matatu cha Embu kuelekea Nairobi kutokana na tuhuma za kuuzia wanafunzi pombe.
Destroying a child so that you can be rich. So now we are proving to you that you cannot destroy a child so that you can be rich. We are going to make it impossible for you to sell that liquor in that place.
Katika mwezi wa tatu mwaka huu, wanafunzi 11 wa darasa la 7 na la 8 kutoka shule ya msingi ya Kibogo walitiwa mbaroni na polisi baada ya kupatikana misokoto kadhaa ya bangi wakiwa shuleni. Baadaye waliweza kukiri watu watatu ambao walikuwa wanawauzia dawa hizo. Dennis Fundi, K24 Mashinani kutoka kaunti ya Embu.